Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo ulipo unaponitazama katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, ni mimi yule mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania. Inawezekana upo katika bara la Amerika ama bara la Afrika. Katika siku ya leo niko katika mazingira tofauti na yale ambayo umezoea kunitazama. Niko mkoani huko, lakini kunako jambo ambalo Mungu amenipa ujumbe nipate kushare na wewe ili tuweze kubarikiwa sote. Na katika ujumbe wa leo kwa haraka haraka, inawezekana ukakugusa wewe ama rafiki yako, lakini bila kupoteza muda tunaweza kwenda moja kwa moja katika ujumbe ambao ni ujumbe tu mfupi ambao Mungu amenipa, nataka nishare na wewe. Katika ujumbe huu umejengwa katika kitabu cha Mwanzo 1 na mstari wa 26. Ukisoma katika Mwanzo 1 mstari wa 26, maandiko matakatifu yanasema hivi: kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Ukisoma hapo na kuendelea, utaona kwamba Mungu alimuumba mwanadamu. Alimuumba mwanadamu, na alipomuumba mwanadamu akamuumba kwa mfano wake. Nataka tusome tena kidogo kuanzia katika mstari huo wa 26 ili upate kuelewa ni nini ambacho Mungu anataka aseme na wewe kupitia somo hili ambalo nimetaka tujifunze. Niseme tena katika mstari wa 26 Mwanzo, Biblia inasema, kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, wa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vyote vitambaavyo. Mstari wa 27, basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam kwa mfano wake Mungu alimuumba, aliwaumba mwanaume na mwanamke. Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki. Umeelewa? Muwatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Mstari wa 29. Kisha Mungu akasema, tazama na wapeni kila mmea dunia uzao mbegu, na kila mti uzao matunda yenye mbegu, mbegu zao na au matunda yao yatakuwa chakula chenu. Katika mstari wa 30 Biblia inasema, nao wanyama wote wa dunia, ndege wote wa angani, viumbe vyote vitambaavyo, na kila kiumbe chenye uhai, chakula chao kitakuwa majani yote ya mimea. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya kuwa ni chema kabisa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Maandiko anasema katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26, tunamwona Mungu. Biblia inaeleza kwamba kulikuwa hakuna kitu katika ulimwengu huu. Tunaona Mungu anasemezana katika nafsi tatu. Tunaona kwamba kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambapo tunapozungumza neno Mungu tunamaanisha kuna nafsi tatu katika utendaji wa kazi ambayo inakamilisha neno Mungu. Maanake unapozungumza neno Mungu linahusisha nafsi tatu katika utendaji. Maanake nafsi moja haiwezi kukamilisha neno Mungu. Maanake unapozungumza neno Mungu umezungumza ndani yake kuna Roho Mtakatifu, kuna Mungu Mwana na kuna Yesu Kristo. Mungu Mwana, Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Maanake nazungumza Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nazungumza Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maanake ni nafsi tatu zinazotenda kazi katika jina ambalo linaitwa Mungu. Kwa unapozungumza neno Mungu umezungumza utendaji wa nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa wakati Mungu amemaliza kuumba dunia hii, aliumba vitu vyote. Sikiliza, viliumbwa kwanza vitu katika dunia. Mungu akaumba wanyama, Mungu akaumba ndege, Mungu akaumba kila aina ya vitu vinavyoonekana. Sasa kwa nini Mungu alitangulia kuumba vyote hivi?
Alitangulia kuumba vyote kwa sababu Mungu alihitaji kumneemesha mwanadamu, alihitaji kumpa upendeleo mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu umepewa nafasi ya kipekee sana. Ulitengenezewa kwanza vitu vya kumiliki, ulitengenezewa vitu kwanza vya kutawala. Ndivyo Mungu alikusudia. Sasa tunaona hapa kitu kimoja, ndipo Mungu alipoona ameiumba dunia imeshakamilika, bahari, maji, ndege, wanyama na kila kitu kitambaacho juu ya nchi. Sikiliza, na ndipo sasa nafsi ya Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu zikasemezana. Ndio maana tukasema ndipo Mungu akasema tumfanye mtu. Sasa anapozungumza tumfanye mtu, maana yake kwamba haimaanishi kwamba hapo ilikuwa inazungumza nafsi moja, maana yake zilizungumza nafsi tatu: Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nafsi tatu. Na ndio maana inatumia neno inasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, maanake ni nafsi tatu, sio nafsi moja hapa. Hapo ndipo unaelewa kwamba kulikuwepo mwanzo, Yesu Kristo alikuwepo. Watu wanaomkataa Yesu unaweza ukaonyesha tu hapa kwamba zilizozungumza habari ya uumbaji haikuzungumza nimfanye mtu, isipokuwa inasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, maanake kwamba nafsi ya Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ndizo zilizosemezana, zilikaa kikao. Sasa angalia, zinasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa kumbe mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Manake wewe una sura ya Mungu, una mfano, una picha ya Mungu. Manake kumbe umepewa nafasi ya upendeleo. Sikiliza, Mungu aliumba miti, aliumba wanyama, lakini katika uumbaji wa vile vitu vinavyoonekana katika dunia hii, Mungu alikuwa anatamka, hakuumba, alitamka maneno. Alitamka akasema kuwepo na wanyama, wanyama wakatokea. Hakuumba, alisema kuwepo na ndege, ndege wakatokea wa kila namna. Akasema kuwepo na simba, simba wakatokea wa kila namna. Akasema kuwepo na ng'ombe, ng'ombe wakatokea wa kila namna. Akasema kuwepo na vitu mbalimbali. Alikuwa anatamka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anatamka. Sasa sikiliza vizuri hapa, natamani kuzungumza na wewe hapa unayenitazama hapa. Sasa ilipofika siku ya sita, ndipo sasa Mungu akasema sasa sio kutamka tena, ninahitaji kumuumba mwanadamu. Sasa sikiliza vizuri hapa, nataka nikueleweshe jambo. Angalia. Kwa hiyo mwanadamu kumbe hakutamkwa, mwanadamu amependelewa, amepewa upendeleo. Aliumbwa, akafinyangwa. Mungu ilibidi aweke kikao ili kukuumba wewe. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo kumbe Mungu alipomuumba mwanadamu, akamaliza kumuumba, akasema sasa nendeni mkatawale, nenda mkamiliki, nenda mkamiliki, kutawala. Kumbe mwanadamu hajaumbwa awe maskini. Aha, tunaanza kuelewana vizuri. Mwanadamu hakuumbwa awe maskini. Mpango wa Mungu wa kwanza kumuumba mwanadamu atawale, awe tajiri, awe mmiliki katika dunia hii. Sikiliza, mpango wa Mungu wa kwanza kumuumba mwanadamu sio kama watu wanavyosema kwamba nimeumbwa ili nimwabudu Mungu. Mpango wa Mungu wa kwanza kwa mwanadamu awe mtawala, awe mmiliki, awe tajiri katika ulimwengu huu. Mungu hakuwa na mpango mwanadamu awe na kilio cha maisha magumu. Hakuwa na mpango wa kwamba mwanadamu aliye kukosa kazi. Hakuwa na mpango Mungu wewe uwe mhitaji wa mahitaji ambayo unahitaji leo. Huo haukuwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu wa kwanza ilikuwa wewe uwe mtawala, uwe mmiliki. Kwa nini anaposema mtawala? Anaposema uwe mmiliki, huwezi kutawala usipokuwa una uwezo wa kumiliki. Maanake unapokuwa mtawala lazima umiliki mali. Huwezi ukawa kiongozi wa nchi fulani ukawa mtawala halafu usimiliki vitu vyovyote. Manake unapokuwa mtawala, maana yake unapata nafasi ya kumiliki mali. Kwa kumbe mpango wa Mungu wa kwanza kwa mwanadamu anaumbwa, Mungu alikusudia wewe uwe mtawala, uwe mmiliki, umiliki magari. Kwa lugha nyingine, umiliki magari. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, umiliki kama ni ng'ombe, unataka ng'ombe, umiliki viwe vya kwako. Cha tatu, kama unahitaji majumba, umiliki majumba. Mpango wa Mungu ni huo. Kwa hiyo kumbe wewe hapo ulikusudiwa umiliki kila kitu. Kwa nini sasa umiliki? Sikiliza, natamani kukueleza jambo moja. Lipo jambo ambalo shetani alizalisha kwenye maisha yetu. Katika maisha yetu tumezalishiwa umaskini kwa njia ya fikra za shetani. Mwanadamu leo akili yake ya kwanza anaamini ya kwamba elimu ndiyo inaweza kumtajirisha ama kummilikisha mali. Elimu haiwezi kukumilikisha.
Watu wengi wamemezeshwa fikra za kishetani za umaskini, kwamba wametengenezewa mfumo wa kidunia ambao Mungu hakukusudia, ya kwamba lazima kwamba bila elimu huwezi kufanikiwa. Na ninazungumza na mtu mmoja ambaye hapa baada tu ya kufeli shule, maanake kwamba amepoteza future, amekata tamaa tena ya kufanikiwa kimaisha. Sikiliza, ni kwa nini future ambayo shetani ameingiza ndani ya vijana na wanaume katika ulimwengu wa leo, ya kwamba bila elimu huwezi kufanikiwa. Na ndio maana nimeleta hili neno kwako, ufunuo huu. Natamani nikuambie wewe ambaye umekata tamaa ya maisha, mpango wa Mungu wewe uwe mtawala, wewe uwe miliki. Mungu hakusema kwamba lazima uwe na elimu ndipo utawale, lazima uwe na elimu ndiwe na mafanikio, lazima uwe na elimu ndipo uwe na maisha mazuri. Mpango wa Mungu haukuwa hivyo. Mpango wa Mungu alipokuumba hakusema kwamba lazima usome ndipo uweze kumiliki. Hakusema kwamba lazima uwe ili umiliki magari, ili uwe tajiri, uwe mtu fulani, lazima uweze kufanya vitu, uwe na elimu. Mpango wa Mungu haukuwa hivyo. Kusudi la Mungu la kwanza mwanadamu anaumbwa ni kumiliki automatically. Kwa nini sasa amiliki automatically? Kwa sababu vyote vilikuwa tayari vimeshafanywa. Na ndio maana Mungu alianza kutengeneza kwanza vitu vya kumiliki mwanadamu. Sikia, kwa hiyo wewe ukiwekeza akili yako kwamba kukosa elimu ndipo kutokufanikiwa, hilo ni kosa kubwa sana kwa mtu yeyote ambaye anayetazama hapa. Inawezekana unasoma ukitumainia elimu kwamba elimu ndio itanifanikisha. Nataka nikwambie kuna utofauti mkubwa mafanikio ambayo Mungu aliyakusudia kwako. Msikilize, Mungu alikuumbia akili. Manake Mungu alipokuumba alikuumba kwa mfano wake, kwa sababu Mungu ana akili, ana ufahamu. Kwa hiyo wewe hapo ulicho nacho ndani yako Mungu amekuzawadia, una akili ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Hiyo akili ipo juu kuliko elimu ambayo unaitafuta. Na ngoja nikwambie kuna utofauti wa kitu kimoja hapa. Elimu ni kitu ambacho kimeunganishwa na wanadamu. Nisikilize vizuri. Elimu, ninapozungumza elimu ni tofauti na akili. Elimu ni tofauti na akili. Narudia tena. Wewe ambaye wewe unasema kwamba mimi siwezi kufanikiwa pasipo elimu. Kuna watu ambao wamesema mimi sijasoma siwezi kufanikiwa kwa sababu sina elimu. Mimi sijasoma hata form 4 siwezi kufanikiwa manake sina elimu. Sikiliza, Mungu aliweka akili. Elimu imekuja baada ya uasi, dunia ilipinduliwa, ilitolewa kwenye malengo ya Mungu. Nisikilize, usiwekeze akili, usiwekeze ufahamu wako kwenye elimu, kwamba nikikosa elimu ambayo nilikuwa nimeikusudia au nimeferi shule kwamba siwezi kufanikiwa, siwezi kumiliki. Mpango wa Mungu haukuwa hivyo. Sasa kuna mtu mmoja hapa anasema siwezi kufanikisha chochote kwa sababu mimi sijasoma. Siwezi kuwa tajiri kwa sababu mimi sijasoma. Siwezi kuwa mmiliki wa kampuni fulani kwa sababu sijasoma, kwa sababu sina elimu. Sikiliza, elimu imekuja baada ya uasi, lakini Mungu alimuumbia mwanadamu umiliki kwa sababu ana akili automatically. Alimshusha duniani, ana akili kwamba hata kama hauna elimu, haujasoma, maana yake ni kwamba wewe umeumbiwa akili. Akili ni tofauti na elimu. Usichanganye mambo haya. Akili na elimu ni vitu viwili tofauti. Akili ni automatically mtu anakuwa nayo ndani, ni tofauti na elimu. Sijui kama unaelewa. Ndio maana mtu anapozaliwa, anazaliwa ubongo wake unakuwa na akili. Anakuwa na akili. Sijui kama unaelewa vizuri. Anakuwa na akili. Lakini elimu inakuja ni ya dunia, inakuja ni ya ziada, lakini automatically ana akili. Kwa hiyo hapo ulipo wewe hapo, usijifunge kwenye maisha yako kwa sababu huna elimu ya dunia. Elimu ya dunia inaweza ikawa na mipaka mahala fulani, kwa sababu hiyo elimu imeundwa na wanadamu, lakini akili ukiwa nayo itakufanikisha kumove mahala ambapo elimu imekomea, ina mipaka. Yaani elimu ina mipaka mahala fulani, haitakufanikisha elimu. Nisikilize vizuri. Wapo vijana wengi baada ya kufeli shule, wamefeli shule wakarudi mitaani wakiwa wamefeli shule.
Kwa sababu ufahamu wao waliuwekeza kwenye nini? Kwenye elimu. Hawakuwekeza kwenye ufahamu, akili ambayo Mungu ameiweka ndani yao. Nisikilize nikwambie, wameferi kwa sababu wamewekeza elimu, kwamba wameferi elimu, kwamba wameambiwa wasipokuwa na elimu, usipokuwa na form 4, usipokuwa na chuo, usipokuwa na degree, huwezi kufanikiwa. Hebu nisikilize vizuri. Natamani useme, nikwambie kitu kimoja kwamba unayenisikiliza hapa, unao uwezo wa kufanikiwa bila elimu ya dunia hii. Unao uwezo wa kufanikiwa bila form 4. Unao uwezo wa kufanikiwa bila kwenda chuo kikuu. Unao uwezo wa kufanikiwa bila kuwa profesa na ukaitwa profesa na ukwenda kwenye machuo ya kuprofesa. Unao uwezo wa kumiliki kampuni bila kuwa mtu ambaye umesoma. Unao uwezo. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani yako automatically una akili. Mungu alikuumbia akili kwa sababu alisema nenda ukatawale. Alikuwa ameweka kitu ambacho kiko juu ya elimu. Sikiliza, mara nyingi nilikuwa najaribu kuwafundisha watu mahala fulani. Mimi kiufupi tu naweza nikazungumza kwamba sikusoma kabisa. Sikusoma kwa lugha nyingine, kwa sababu unajua watu tunapozungumza elimu ya ulimwengu huu ni elimu kweli kweli. Lakini nataka nikwambie nguvu gani ambayo inakuwepo ndani. Nguvu ile ni kuelewa wewe umeletwa duniani ili utawale peke yako. Kuna mtu fulani anaanza akasema hivi, mimi sikumaliza form 4 ama sikufika hata sekondari, nawezaje kuwa mtu mkubwa wa maisha? Nataka nikwambie, ipo nguvu, ipo akili automatically Mungu aliiweka ndani yako. Acha kuamini akili yako makaratasi. Makaratasi ndiyo hiyo elimu ya dunia. Hiyo elimu ulionayo ya dunia ichukulie kama ziada kwenye maisha yako. Usichukulie kwamba hiyo ndio inakuongoza kukuletea connection kufanyaje. Elimu ichukulie kama kitu cha ziada, lakini weka mbele akili ambayo Mungu ameweka ndani yako. Anza kujitafuta. Kuna wewe ambaye hujamuona ndani yako. Yupo mtu yuko ndani yako hujamuona ambaye ndo anatakiwa afanikiwe. Shida umemtanguliza huyo mtu anaitwa elimu. Ukimtanguliza yule mtu anaitwa elimu, yani huyo mtu ambaye ni wewe anatoweka, anakuwa mwoga, hawezi kuonyesha makeke yake, Waswahili wanasema. Lakini ukimtanguliza yule mtu aliyeko ndani yako ambaye anaweza kafanya mambo makubwa zaidi ya mtu ambaye amesoma, zaidi ya mtu ambaye ana mavyeti, madigrii, unaweza ukafanikiwa sana. Kwa hiyo rafiki yangu, unaponitazama hapo, inawezekana umekata tamaa kwa sababu labda umefeli shule, hauna elimu. Nataka nikwambie, Mungu alikusudia umiliki. Mungu alikusudia utawala. Mungu alikusudia uwe na magari. Sikiliza, magari ni mabati tu, ni mabati. Yule mtu aliyevumbua gari, nisikilize ni vizuri, nisikilize nikwambie, yule mtu wa kwanza kuvumbua gari alifundishwa na nani? Jiulize hilo swali. Mtu wa kwanza kuvumbua gari, kilianza ni nini? Ilianza akili. Kwa sababu hakusomeshwa kwamba, kwa sababu ndo mvumbuzi wa kwanza wa kutengeneza gari. Alifundishwa na nani kutengeneza gari? Hamna. Kilianza akili ambayo Mungu ameweka automatically. Na ndio leo hii hapa watu wameendeleza hiyo elimu ya kutengeneza gari, kuna malenji yanatoka na nini na nini na nini. Lakini ilianza akili, haikuanza elimu. Haya, twende vizuri. Mtu wa kwanza kuvumbua kompyuta, ambayo kompyuta, teknolojia ya kutengeneza kompyuta, alifundishwa na nani? Nataka kukuonyesha kitu hapo uelewe kwamba akili automatically wewe ni mtu wa kufanikiwa. Sikiliza, mtu wa kwanza kutengeneza kompyuta ambazo leo zimerahisisha miundombinu ya dunia alifundishwa na nani? Maana yake hakuna aliyemfundisha. Imekuwa kuwaje sasa akavumbua kompyuta na leo tunaitumia na ni bilionea duniani leo? Ni bilionea. Alifundishwa na nani kutengeneza kompyuta? Alikuwa na elimu gani? Alienda kusomea wapi chuo cha kutengeneza kompyuta? Hakuna. Maana yake ni nini? Ilianza akili.
Haikuanza elimu, ilianza akili ambayo aliyoiweka Mungu, na ndio imeleta matokeo makubwa kabisa. Na kurudisha tena. Na kurudisha tena. Na kurudisha tena. Ni nani aliyevumbua kutengeneza ndege? Nazungumza sio watu ambao wamefuata process za kutengeneza ndege. Mvumbuzi wa kutengeneza ndege, soma historia. Mtu wa kwanza kuvumbua kutengeneza ndege ambao unapanda leo, inakusafirisha kutoka hapa kwa dakika chache, inakupeleka mara fulani. Huyu alifundishwa wapi kutengeneza ndege? Elimu ilitokea wapi ya kutengeneza ndege? Mtu wa kwanza nazungumza kutengeneza ndege, kuvumbua ndege. Hayupo. Maana ni nini? Ilianza akili. Sasa acha kujidharau kwamba wewe haujasoma, haukusomeshwa na wazazi. Acha kulaumu wazazi wako, acha kulaumu familia. Toka kwenye hilo giza la umaskini. Wewe sio maskini. Wewe sio maskini. Mimi ni waga naangalia vijana ambao wanasema, bwana, unajua mimi sijasoma, unajua familia yangu mimi haikunijali kabisa. Acha kulaumu, wewe ndio hauna akili. Akili zako zinaanza unazipokonya wewe mwenyewe. Wewe automatically kama Mungu amefanikisha ukazaliwa duniani hapa, maana yake wewe ni mmiliki. Una akili. Wewe ni mtawala. Wewe ni mtu wa kumiliki. Ndilo kusudi la Mungu duniani. Sasa ngoja nikupe historia kidogo. Wanafunzi wa Yesu, miongoni mwao wengi ambao wamefanya mambo makubwa ya Injili katika ulimwengu huu, hawakuwa wamesoma. Wengine walikuwa ni wavuvi tu wa samaki. Asilimia kubwa Yesu alipitia huko maziwani, huko alienda ziwani kule, alikuwa anatembelea ziwani. Hawa wale ambao tunawaona leo wakina Timotheo, tunawaona hawa labda wavuvi wakina Mathayo, kina Marko, hao walikuwa wavuvi wa samaki. Wavuvi wa samaki tu, hawana elimu yoyote. Tunawaona wanafunzi ambao kina Marko nadhani ndio alikuwa ni daktari. Hao ndio walikuwa na elimu baadhi yao, lakini asilimia kubwa waliofanya mambo makubwa katika Biblia na leo ndo tunawasoma kama mitume na wanafunzi waliofanya mambo makubwa ya Injili. Walikuwa wamesoma? Walikuwa hawajasoma. Nini? Kuna kitu ambacho ukikielewa ndani yako kinaweza kubadilisha mazingira kuanzia dakika hizo ulizonazo. Unajua, ufahamu ukisha kuingia, uelewa, ukishaelewa huwezi ukabaki pale ulipo. Kuna mtu yuko ndani yako hujamwamsha. Ninarudia, kuna mtu yuko ndani yako hujamwamsha. Natamani upate kumwamsha. Wewe uliye katika bara la Ulaya unanitazama, wewe mama uliyeko bara la Afrika unanitazama, umekata tamaa. Kuna mtu mwingine amepata fursa ya kuwa Marekani, labda ulikimbia kwa sababu ya ukimbizi nchi fulani, watu wanatoka Kongo kwa sababu wamekimbia nchi zao kwa sababu ya vita, na Mungu amewasaidia, wametoka kwenye mikono ya kuuawa katika nchi zao, wakakimbilia kwenda wapi? Nchi za Ulaya kule. Ninazungumza na watu wengi kutoka mabara tofauti tofauti, Wanyarwanda ambao wamekimbilia huko, wameenda Marekani. Kuna wa Burundi wametoka Burundi wameenda kule Uganda kule, wamekimbia vita, hawakufa, lakini wamefika hapo wanasema tuko nchi za ugeni, lakini wako USA, wako Marekani, wako hai. Sasa sikiliza vizuri, Mungu amekupa fursa uendelee kuishi. Una uwezo wa kumiliki ukiwa USA na ukawa mtu mkubwa USA, pamoja kwamba kuna wazungu wenye nchi zao. Nataka niongee na wewe ambaye umekata tamaa ukiwa USA. Ifanye akili yako, mtafute mtu aliyeko ndani yako. Akiamka mtu aliyeko ndani yako popote pale, wewe ni mtu ambaye ni mmiliki. Sikiliza, yaani ukiwa ukamwamsha mtu aliyeko ndani yako, hata kama uko nchi ya ugeni, nchi ya ugeni, unaamsha mtu aliyeko ndani yako, anaweza kuona fursa, akili inaweza ikaangaza mazingira yoyote pale. Naona sijui kama unanielewa mahala unaponitazama. Usijikatie tamaa, usijikatie tamaa. Jambo ambalo natamani kukueleza kitu kimoja. Ninataka nikueleze, ngoja nitakuja kuelezea hiki kitu. Asilimia kubwa ya watu katika ulimwengu huu wamefeli jambo moja. Biblia inazungumza, inauita umaskini. Mungu hakukusudia wewe uajiriwe. Ngoja niongee hili jambo, nitalileta ili uweze kulielewa. Kuna watu wako katika maisha yao Wamewekeza katika kuajiriwa. Ninarudia, Mungu alipokuumba wewe hakukukusudia uajiriwe. Hakukusudia mtu, hakumkusudia mtu yeyote amwajiri mwenzake. Wote tulitakiwa kuwa watu ambao tunazalisha vitu vyetu. Sisi tulikuwa tunatakiwa tuzalishe, tuzalishe. Huyu anazalisha, huyu anazalisha, huyu anakuja kununua kwa huyu. Mungu hakutaka sisi tuajiriane, hakutaka. Si kama unanielewa? Na kuajiriwa ni umaskini. Narudia tena, ikiwa akili yako imekuweka kwamba unasoma ili uajiriwe, nitaizungumzia vizuri hii hapa mada kwa mtu ambaye unatafuta kutoka kwenye umaskini. Huwezi kufanikiwa katika level za ngazi za juu kwa kuajiriwa. Mpango wa Mungu wa mwanadamu si kuajiriana, ni kuzalisha. Lakini leo nazungumza, ni kweli kuna watu ambao wanatazama hapo wameajiriwa katika maofisi sehemu mbalimbali. Hebu nisikilize vizuri. Usikubali uajiriwe mwaka wa kwanza, mwaka wa pili umeajiriwa, mwaka wa tatu umeajiriwa. Yaani wewe mwaka mpaka watoto wako ni wa kuajiriwa. Unajua ukiajiriwa unakuwa mtumwa. Si kama unaelewa? Kuajiriwa ni utumwa. Lazima uamshe mtu aliyeko ndani yako aweze kuzalisha mwenyewe, aweze kujisukuma mwenyewe, aweze kusema huu muda siendi kazini, huu muda no, ninafunga ofisi. Umeelewa? Mpango wa Mungu alitaka tusiwe watumwa, anataka tuwe huru, alitaka tuweze kumpa Mungu muda kwamba huu muda anahitaji kwenda ibadani, funga ofisi. Ninafurahi wa ndugu zangu Waislamu ambao wako sensitive sana. Wao wanaelewa mantiki ya ibada. Ikifika muda wa ibada, labda ni saa Ijumaa, saa ngapi, ukienda ule muda unahitaji kununua bidhaa, hawawezi kukuuzia, watakwambia kaa vizuri na hela yako, naenda msikitini. Ukiwa umeajiriwa huwezi ukafanya kitu kama hicho, utakuwa mtumwa, maana bosi anataka uwahi kazini. Huwezi, utakuwa mtumwa. Na hata kama umeoa mwanamke wako ameajiriwa na wewe umeajiriwa, utasema kwamba umeoa mwanamke, manake umeoa watu wawili. Manake bosi wako akimwambia no, inatakiwa muda huu unatakiwa ufanye kazi fulani, na wewe unahitaji arudi nyumbani mapema, lazima kutakuwepo na ugomvi hapo. Kwa nini tunahitaji kujiajiri? Sasa nazungumza na watu walioajiriwa ya kwamba Mungu hakuwa na mpango wewe upate kuajiriwa. Kuajiriwa ni umaskini. Nataka nikuondoe kwenye future, kwenye fikra za umaskini. Mpango ambao umekuja Afrika kwa sehemu kubwa ya watu ambao wameharibika kifikra. Mtu anasoma ili ajiriwe. Mtu anasema analalamika sina ajira. Wewe unalalamikia umaskini, unataka unakumbatia umaskini. Kuajiriwa ni umaskini wa kwanza. Na ukimwona mtu amefanikiwa katika kuajiriwa, yani huyu anatumia njia si halali kwa sehemu kubwa. Na hata kama atafanikiwa kwa sehemu kubwa, manake mafanikio yake yatakuwa level ya kawaida sana, na atayapata katika tabu. Atapata katika tabu, manake lazima afuate kanuni za mtu aliyemwajiri. Si kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo jifunze kwamba kanuni ya Mungu ya kumiliki, wewe ni mmiliki na wala sio mwajiriwa. Ukitaka kufaulu kwenye maisha haya, tafuta kujiajiri. Kijana unayesoma, usisome kutafuta elimu ukaajiriwe. Tumia hiyo elimu yako na akili aliyokupa Mungu upate kujiajiri. Changamoto inayokuja kwamba kijana, jana ulikuwa unauza karanga na mwaka kesho unauza karanga kilo 2 zile zile, mwaka unaokuja kilo 2 zile zile. Ukiona uko pale pale kila mwaka unaokwenda, akili yako haiko sawa sawa. Yaani hata kama umejiajiri, unataka kuvuka, ukiona mtu ambaye ana future, kama mwaka huu umeanza na mtaji wa milioni 1, ulikuwa unauza karanga labda madebe matatu, majunia mawili matatu, inahitaji mpaka mwaka unaokuja uwe umepiga hatua. Sasa wewe umeanza na junia moja, miaka nenda rudi una junia moja, maanake akili yako haiko vizuri, kuna mahali umekosea. Mtu mwenye future anapoanza hapa, hata kama ulikuwa umeanza kwa kuajiriwa, tafuta mtaji ili ujiajiri, ili sasa na wewe uwe huru. Tunaajiriwa mahala kutokana na mfumo wa dunia ulivyo, ili tutafute mitaji tujiajiri. Unajua ukijiajiri utakuwa huru na ndoa yako, Utakuwa huru na ibada yako. Maanake utasema leo naenda kazini, leo naenda ibadani, leo naenda muda fulani, leo ninafunga, leo sitakuja. Unakuwa na uhuru. Lakini kama umeajiriwa, wewe ni mtumwa usiyejulikana. Kuna mtu yuko ndani yako hujamwamsha. Kataa kuwa maskini. Nazungumza na kijana ambaye unasoma ili uajiriwe, halafu unajikatia tamaa. Kwa nini unajikatia tamaa? Mungu ametoa fursa za kila mtu duniani kufanikiwa. Kila mtu amepewa fursa ya kufanikiwa. Sijui wewe unatumiaje ubongo wako, fikra zako, yaani mtu wa ndani yako unamtumiaje? Ngoja nimalize na hili, nijaribu kukueleza. Leo nimejaribu kuzungumza hizi mada za kuwa mafanikio. Mafanikio sio kuombewa. Watu wengi wamewekeza kwenda kuombewa. Mtumishi niombee ili nifanikiwe. No! Mafanikio yako kwenye mind yako, kwenye ufahamu. Unafahamu nini? Yule mtu wako wa ndani anafanya kazi gani? Kwa mfano, kuna jambo moja kubwa sana ambalo limeharibu vijana ambao wako wanapambana na maisha. Mwisho wa siku wanakata tamaa na uzee unakuja. Sikiza nikwambie, Mungu ana neema, ametoa fursa ya kufanikiwa. Moja, kuna muda. Siku inapoanza, vijana wengi wamefeli hapa. Siku inapopambazuka unaitumia vipi kwako? Masaa 12. Masaa 12 unapoamka, changamoto inayokuja, Mungu hajakupa pointi za kusema kwamba muda huu utumie vizuri, utumie kwa namna hii. Mungu hajakupa. Mungu amekupa uhuru wa kutumia muda, wa kutumia masaa 12. Mungu hajakupangia, hajakupa masharti, ila Mungu amekupa muda. Utautumiaje wewe huo muda? Kwa Mungu hakupangii, ila anakupa siku za kuishi. Kwa sababu ili kusudi ufanikiwe kuna sekunde. Katika siku kuna sekunde. Haiwezi kuwa siku bila sekunde. Sekunde inakwenda inakuja dakika. Inatoka dakika inakuja lisaa. Sisi kama unaelewa, lisaa hilo limepunguza kitu kinaitwa siku. Sasa wewe unapoamka asubuhi unafanyaje? Unazitumiaje hizo dakika? Unatumiaje hayo masaa ili uweze kwenda kukimbizana na maisha? Kwa sababu nafasi unavyoendelea kupambana katika ulimwengu, unavyoamka na ndivyo siku zako zinapungua. Sasa unatumiaje siku? Matokeo yake unajikuta umezeeka, hautumii vizuri yale masaa kwa siku, unayatumia vibaya. Sasa matokeo yake ni nini? Ni kuanza kulaumu, mimi nimezaliwa familia maskini, sina fursa, sijafanikiwa. Umenelewa? Kumbe wewe masaa kwa siku huyatumii vizuri. Wewe unazungumza masaa yote unayatumia kuangalia mpira, masaa yote unatumia kucheka cheka hapo kwenye kijiwe, masaa yote unapiga stori za mahawara, masaa yote huko kwenye vikundi. Haya, masaa yote unatazama TV. Haya, masaa yote unatazama kwenye simu. Haya, sasa hayo masaa unayatumia vipi? Utafanikiwa vipi? Inawezekana kilichokuchangia wewe uwe maskini ni moja ya pointi nilizozizungumza. Wewe hukuumbwa maskini. Mungu amekupa fursa ya kufanikiwa. Kataa kuwa maskini, kwa maana mpango wa Mungu wewe ni kumiliki. Wewe ni tajiri wa kesho. Usijidharau kwa kukosa elimu. Umezaliwa ili uwe tajiri. Haijalishi familia yako haikumiliki, haijalishi familia yako haikuendesha magari, haijalishi familia yako haikumiliki majumba. Natamani nikwambie, na uweke ndoto kubwa kubwa. Epuka kuweka ndoto za kununua gari ya milioni 2. Weka ndoto kubwa. Yaani ngoja nikwambie, acha kujiwekea vindoto vidogo vidogo. Au unaanza kujiwekea ndoto ndogo ndogo wakati wewe ni mmiliki mtawala na kuamsha mtu wa ndani. Nazungumza na wewe ambaye umekata tamaa, unajiwekea ndoto ndogo ndogo. Jiwekee ndoto kubwa. Mtu mwenye mafanikio anayetaka kufanikiwa utamjua tu, anaona vitu vikubwa, hawazi vitu vya 10,000, 5,000. No, no, usiweke hivyo vitu. Anza kuona kitu kumiliki mamilioni. Anza kumiliki majumba. Anza kuona vitu viko ndani yako. Pesa zipo duniani hapa, zipo magari, majumba yapo. Acha kuona vitu vidogo vidogo, anza kuona vitu vikubwa, maana yumo ndani mtu umo hujamwamsha. Jiwekee mpango wa kwenda spidi kubwa, kukomboa wakati. Miliki majumba, sio vijumba, majumba, sio moja.
Miliki magari, sio moja, magari. Mtu mmoja nilikuwa namwambia miaka fulani nilipokuwa bado ninatafuta najitafuta, nilikuwa napenda kumwambia sana, lakini katika maisha yangu nadhani amekuja kuona. Nikamwambia, na nadhani ni mzazi wangu, ilikuwa ni mama yangu, nilikuwa napenda kumwambia, I say mimi ni tajiri. Hey. Unajua mzee wangu alikuwa kutokana na ile, ndio maana nakwambia yeye akili yake ameiwekeza kwenye familia, anavyoona kwamba wanaofanikiwa ni wa mjini, wanaofanikiwa ni wa kule wamesoma. Mama yangu sasa nilikuwa namwambia mimi ni tajiri. Alafu nikamwambia mimi nitamiliki magari makali sana ya kifahari. Nisikize vizuri. Na kuamsha mtu aliyeko ndani yako. Usimwekeze kwenye karatasi. Elimu ni ya ziada kukusaidia tu mfumo wa dunia. Yaani elimu hii ya duniani inakusaidia tu mifumo kukurahisishia, lakini mtu anayetakiwa kuinuka ndani yako kwenye mafanikio yuko ndani yako, hategemei makaratasi haya. Sikiliza, mama yangu ndipo akasema inawezekanaje? Hakujua mtu aliyeko ndani yangu. Si kama unaelewa vizuri? Elewa hili. Mimi nimemiliki Range. Gari yangu ya kwanza. Nimemiliki Range, gari ya kwanza, Range. Yaani sikuanza na gari labda kama watu wanavyoanza labda Corolla. No, no, no. Sikuanza labda sasa si Starlet kama hizo gari za kwanza kabisa hizo. Nimeanza, ndio maana nikakwambia usijiwekee malengo ya kawaida. Weka vitu vya juu. Na Mungu anayatazama mawazo hayo, anayatimiliza. Kwa sababu Biblia inasema aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Kumbe unavyojifikiria mawazo yako na Mungu anayakuza hivyo hivyo. Ukijiona wewe ni maskini, utakuwa maskini kwa sababu mdomo wako. Biblia inasema kwamba kila mtu anakula matunda ya kinywa chake mwenyewe. Sasa ukianza kusema mimi ni maskini, familia yetu, unajua tujazo, unajua kwetu sisi, unajua kwetu, unaanza kulalamika kwetu, unajua wazazi wangu, unajua hakuna. Wewe utakuwa yani wewe ni bogus kabisa. Sikiliza, aonavyo mtu ndivyo alivyo, na mtu anakula matunda ya kinywa chake mwenyewe. Sasa wewe umeanza kujikatisha tamaa kwa njia ya kinywa chako mwenyewe. Kuna watu wanaishi maisha magumu ya mateso kwa sababu ya nini? Wamejitabiria wao wenyewe. Umaskini wameuita wao wenyewe kwa midomo yao. Niseme tu nimeongea point nyingi ambazo zitakusaidia. Mungu amenipa neema niweze kuzungumza na wewe. Kijana, amka. Usikubali kufa kifo cha mtu ambaye kama amekuja tu kutembea, kama msemo wa watu, oh, sisi tumekuja kutembea. No. Yaani uteseke duniani na mbingu ikose. Wewe una akili timamu? Haiwezekani. Haiwezekani. Ni kweli tumekuja duniani kutembea, lakini unapotoka duniani kuwe na alama kwamba kulikuwa na mtu anaishi duniani. Sasa wewe ukitoweka duniani, yani dakika 15 wamesahau kwamba wewe ulikuwepo duniani. Haiwezekani wewe kijana, toka kwenye hizo fikra. Mungu amekuleta hapa, ukiondoka kuwe na alama. Kataa umaskini. Yaani hata kama kwenu hawajawahi kumiliki vitu ambavyo unatamani kumiliki, vinawezekana. Inawezekana. Niseme tu nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe uliye katika bara la Ulaya, bara la Amerika, Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jambo moja ambalo nataka nimalizie kwamba kunako watu ambao wanaweza kuchangia Biblia katika mikutano yangu ya Injili sehemu mbalimbali. Sasa hivi kutokana na eneo ambapo nilipo Tanzania hapa kuna mvua kali zinanyesha. Kwa hiyo masuala ya mikutano imekuwa hatufanyi kwa sababu mvua ni kali. Kwa hiyo kuna semina ambazo tunazifanya, lakini lile changizo letu ambalo limeendelea kuwepo la kuwasaidia watu wanaoamini kuwapatia Biblia. Nizungumze hili, wewe ni katika bara la Ulaya, bara la Afrika, bara la Amerika, jitahidi sana ambaye unaguswa kuwanunulia Biblia.
Biblia ndiyo msaada wa kila kitu. Mtu ukimpatia, mnunulie Biblia. Kwa hiyo changizo letu la kununua Biblia kwa ajili ya watu wanaoamini upya, wanaomwamini Kristo kwa upya linaendelea kupitia namba hizo za simu unazoziona hapo zinapita hapo chini kwenye skrini yako hapo. Kwa hiyo unaweza ukatumia namba hizo za M-Pesa, unaweza ukatumia namba za Airtel Money kwa ajili ya kununua hizo Biblia. Nunua hizo Biblia kwa ajili ya wale watu. Umeona mikutano yangu mbalimbali ambayo nimeendelea kuifanya ndani ya mwaka huu. Nimezunguka sana nchi hii na sehemu ya nchi za nje kwa ajili ya kuhubiri watu. Lakini kuna watu ambao wanaokoka lakini unakuta hawana uwezo wa kununua Biblia kabisa. Lakini tunaweza kuwasaidia kiroho ili kusudi kuwanunulia Biblia. Biblia ndiyo taa ya mtu anayemtafuta Mungu. Kwa hiyo unaweza kutumia namba hizo kwa ajili ya kuwanunulia Biblia. Mungu awabariki sana wakina mama mlioko katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika ambao mmeendelea kujitoa katika huduma hii. Nikukumbushe tu katika toleo letu la albamu yangu ya Kiapo cha Damu ambayo tumeingoja muda mrefu. Wakati natoka nchini India, nimeanza kuizungumzia muda mrefu kabisa wakati nimetokea India kwa ajili ya matibabu. Nilizungumzia sana juu ya albamu hii ambayo ni Kiapo cha Damu. Na ninafikiri kwamba tumefika ukingoni. Changamoto ni kwamba ilikuwa inatakiwa itoke ndani ya huu mwezi wa 12. Lakini changamoto imekuja ni kwamba kila maeneo kuna mvua kali zinanyesha. Na nilitamani kuiweka wakfu hadharani kwamba tutawaita watu, tutaalika wageni ili tuweze kuiweka wakfu hii albamu ambayo imesubiriwa muda mrefu. Changamoto ni kwamba sasa uweze ukaandaa tamasha ama siku maalum ukaalika watu kwa sababu ya mvua, mvua zinanyesha tele. Kwa hiyo uweze ukapata watu pale. Na mimi sitaki kuifanyia ndani, natamani kuifanyia nje. Kwa hiyo tuwe na subira mpaka mwezi wa kwanza, huenda ikawa tayari mvua imeshuka kidogo na tutaweka wakfu Kiapo cha Damu. Watu wengi sana wameendelea kuulizia kuhusiana na Kiapo cha Damu, muda gani mtumishi inatoka? Itatoka. Namba za simu utaziona hapo na kila sehemu ya peji zangu utazipata. Albamu ya Kiapo cha Damu utaisikia kila mahala. Na kumbuka kuna watu ambao niliwaconnect kueleza kwamba Mungu alizungumza juu ya kujiungamanisha katika toleo hili. Na huenda ni wewe ambaye unangojewa. Kama bado hujajiungamanisha katika hili toleo, kumbuka hizo namba ndo zenyewe. Biblia inazungumza. Tunapoifanya kazi ya Mungu katika yote ndivyo tunavyohubiri. Unaweza usihubiri kama ninavyohubiri mimi, ukahubiri kwa njia ya fedha yako. Ngoja nikwambie, unapotoa fedha yako kwa ajili ya kuisapoti kazi ya Mungu, maana yake ni kwamba unakuwa umehubiri pamoja na mimi. Kumbuka toleo hili linahitaji kuwainua watu, pia kuwafungua watu. Wakati hili toleo linatoka, Mungu alisema unaweza ukaungamana nalo au ukashikamana nalo ili kusudi linapowafikia watu na wewe ukapata kutoka kwenye changamoto zako. Nimezungumza sana juu ya majira ya kutoka juu ya toleo la albamu ya Kiapo cha Damu. Kuna watu Mungu anahitaji kukutana nao. Huenda Mungu ameleta hii mvua tukachelewa kutoka tena kwa ajili ya kukusubiri wewe. Tumia hizo hapo namba ili wakati natoka hii albamu na wewe ukatoke katika maombi yako, na watu wataokolewa na watu watafunguliwa. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana.
Mambo.